Ni kama umepigwa radi. Cheza ni kama umepigwa radi. Cheza ni kama umepigwa radi. Neno la Baba ni kama, neno la Baba ni kama, usicheze na neno, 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 ni kama. Ketbas. Siku moja huko mbinguni, shetani leta nyokonyoko, anataka geuza serikali, kumbe sagodi ya korada piga shetani radi.
Eh. Thitima.
Nakwambia shetani alisukiswa pamoja na mapepo zake, akasikia kama
Eh. Ehe. Thitima. Na mtazamaji, basi wengi wameweza kusikia wimbo huu Thitima, wakawa na maswali mengi. Na mimi naona mwenzangu hapa amepigwa radi, maanake nywele zake kidogo zikifanana na zangu, lakini amepigwa radi zimesimama zote. Karibu kwenye studio.
Asante sana Ken Bright.
Pengine mkianza kwa kutueleza majina yenu kamili Ya kitambulisho.
Yes. Ya kitambulisho ile pale ya serikali, jina ya serikali. Serikali. Jina ya serikali naitwa William Kamore.
Na wewe?
Nashukuru mimi ukatuma M-Pesa. Ile inakuja hapo ni Moses Kariuki.
Moses Kariuki. Wacha nicheke.
Maajabu.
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 Tueleze, ilikuwa kuwaje mkaja mkakutana ndio mkaweza kuimba pamoja?
Tulikutana pale back in 2006. Nilikutanishwa na mwalimu wangu na Stigah. By the way, mimi ndio Kymo. Unajua watu wengine uliza Kymo ni nani, Stigah ni nani? Manywele ndo Kymo, Stigah ni kipara. Kidogo kidogo. So nilikutanishwa na mwalimu wangu nikifanya music production na music instrument. Akaniambia kuna jamaa hapa yeye anachapa mistari kali. Kuja kidogo mkutane ndio labda mnaweza fanya kazi maybe later in life. Na later in life sasa ndio hii sasa.
Ndio hii. Pengine unaweza kutueleza Thitima ikawakawaje?
Thitima, kwanza kazi unajua na Thitima yenyewe Kimundi alisema ile ma DJ wamekuwa wakitumia awali kabla wimbo. So Kimundi aliproduce. So Kymo nikamkuta studio akaniambia ako na wazo, ako na idea, anataka kuunda ngoma ya Thitima iende akisema Thitima. Kidogo kushana mia idea, akatengeneza beat dakika 2-3. Tukaanza kuimba freestyling. Nikaanza kurhyme na hiyo lugha ya Kijaka. Kymo kama producer wangu akafurahishwa nayo, akaniambia tukaanza kuandika na ikawa ni hivyo.
Naam. Wengi wanauliza muliamua wengi wanasema kwamba maneno mnayozungumza ni ya Biblia. Lakini kuna wengi wanashangaa, je, kweli huu wimbo ni wa Injili ama ni wimbo wa kufurahisha nafsi?
Kitu naweza sema
Maanake kumekuwa na tetesi hivyo haswa na vijana ambao tunaweza kuona mziki wao unapokuja ni mziki sana sana wa kufoka foka. Hasa wengi wanatashwishwa, wanashindwa hii ni Injili ama si Injili.
Kabisa naelewa hivyo unasema. Kabisa kwanza naweza sema kwamba sisi we are born again Christians. So and we have tuko na ile firm Christian background. Na coming from that fact pia kiasi ni ngumu sana mtu aseme ni gospel, ni secular ama ni nini, lakini ile mziki si tunaimba kama born again Christians ni biblical. So whichever, kama hiyo biblical utaita secular, utaita gospel, utaita patriotic, vile unaitaka. We are born again Christians na tunaimba mziki biblical.
Mnafanya usanii full time ama kuna kazi zingine ambazo mnafanya mbali na usanii?
Usanii tunafanya full time. Tunaimba na pia tunafanya productions pia za video, audio na video.
Audio na video. Kwa hivyo concept tuseme kwa mfano kama video yenu mlitengeneza wenyewe.
Video tumeshirikiana na Bantu Limited Films. Mwenye Bantu Limited Films ni Kabi wa Jesus, ni producer wetu, na pia kama Kymo Stigah ni mmoja wetu.
Mmoja wetu.
Kidogo pia ako ndani ya studio lakini pale nyuma kwa kamera.
Haya. Nasikia sasa mmekwenda mkatengeneza nyingine ya Krismasi.
Kweli? Hiyo ni kweli.
Katika hali ya kutegatega uchumi maanake ni Krismasi.
Yes.
Mbona mkaamua kubadilisha huu wimbo huo wa Thitima mkatia na Krismasi?
Kidogo kidogo tulikuwa na wazo ya kufanya remix yake, lakini tukaangalia kidogo muda uturuhusu. Tuseme Mungu akatupatia idea, tukaiunda sasa kikrisimasi na tukashindwa Thitima itaingiaje Christmas. Na hapo ndipo sasa utasikia kwa wimbo Thitima inakujia wapi, nini inapigwa radi, nani alikuwa apigwe radi.
Inakujia wapi?
Alafu pia tumeleta Christmas kwa njia ya Kiafrika.
Ya Kiafrika.
Ya Kiafrika.
Haya, mtazamaji utaweza kusikia wimbo huo baadaye baadaye, maanake wanasema wamefanya remix ya Thitima wakati ya Krismasi.
Katika hali ya kumalizia, maanake tunataka tusikize wimbo huo kwa utaratibu mpaka uishe. Changamoto mnazopitia ama ambazo mmepitia kwa hivi sasa sasa pale mmefika.
Changamoto kwanza kubwa tunapitia ni tuna face kitu inaitwa tribalism pia Kenya kidogo pia, hata si wasanii unakuta mtu ana juu nyinyi hivi anajaribu pia kuwatenga kidogo. Na kitu moja pia ilifanya tufanye hii wimbo ni kujaribu ku break hiyo tribal boundary.
Kuvunja
Manake mi ni Mkikuyu pia ni Mkikuyu, hakuna Mjaluo. Lakini tuna hii yenye utakam kuona pia tumeweka Wamasai pale ndani. So tukaona hiyo kidogo tunataka tulete Kenya pamoja.
Pamoja.
How can we create unity as artists in a creative way?
Artist.
Swali lingine maanake limeulizwa hapa na kina dada kadhaa, una familia?
Kidogo kidogo chuma ilishaingia hapa.
Chuma ilishaingia, umefunga pingu za maisha.
Nikashafunga.
Haya, wewe kakangu,
Chuma niko nayo, lakini hii ni ya usanii, hii ya sasa ni bwana ya mtu msanii.
hiyo ni chumba ya halali. Hiyo ni chumba ya halali ama ni ya usanii?
Bwana ya mtu msanii yako na pete ya aina kama hii. Utapata kitu kama hii.
Kata kama hiyo.
Lakini niko na mke na pia niko na mtoto. Yes.
Je, tuseme mmetangamana sana na Wajaluo ili mkaweza kushika ile nini lahaja yao au ni vipi?
Ukiuza samaki.
Ukiuza samaki. Okay, mi by the way nataka kusalimia retailer zote wa City Market. Nimekuwa na City Market pale, nimefanya biashara ya kuku na samaki. Sasa kidogo kidogo Nikashikashika kwa sababu nimeuza samaki sana.
Umeshikashika.
Nimeuza samaki.
Osiepna.
Smack.
Smack?
Yeah.
Okay. Wazo la mwisho, maanake tunataka kumsimama. Tukisimama, tutaisha kuimba Krismasi.
Yes. Okay.
Toa wazo la mwisho.
Wazo la mwisho naweza wasanii wote kila mtu ambaye anafanya muziki naweza wapatia hii challenge, yani usi give up. Three simple words, don't give up. Hiyo kitu kingine pia naweza waambia ni welcome to Christ, because Christ pia tunapata inspiration.
Ehe.
Kutegemea Mungu. Tegemea Mungu atakupa chochote unachotaka.
Tegemea Mungu, ehe. Haya, Krismasi basi sasa.
Kabisa. Yes.
Imba Krismasi.
Ilie.
Ehe, ilie.
Twende kazi.
Yeah.
Wimbo ilie.
Kuku leo zinapigwa radi.
Zinapigwa radi. Siku moja Bethlehemu, malaika tokea Mariamu akamwambia atapata ball kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hiyo ball ni ya kakijana, na kakijana kataitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Dunia isije ikachapwa. Mariamu kaita Yusufu kando, kamwambia baby, we need to talk. Yusufu kapaswa habari, wacha jamaa asikwe na stress, kwa sababu Mariamu ni bikira na tena ball sio yake. Malaika tokea Yusufu akamwambia kijana, relax, hii mimba ni ya Roho Mtakatifu. Ikabidi Yusufu acheze chini chini, akule njaro miezi 9 na juka kijana kalisaliwa. Ndio maana leo hii tuna celebrate Christmas. Kuku leo zinapigwa radi, mbuzi leo zinapigwa radi. Ni Krisma ikibamba sana sema Thitima. Ni Krisma ikibamba sana sema Thitima. Ni Krisma ikibamba sana sema Thitima. Usaisikia wale mamajusi walikuwa watatu wajanje, usiku wakacheki nyota, wakajua ni ya mfalme, si wakaanza kuifuata moja kwa moja hadi Bethlehemu. Wakakuta Yesu kwenye menja, wakamtolea mazawadi na kusherehekea. Herode.